Mambo vipi? Muda ni mchache, mambo ni mengi. Yote hii ni kwa ajili ya kukusanyia makala mbalimbali ama medali za masuala ya kimichezo. Langu jina ni Jiva Othman na hii ni Kivumbi TV tukinguruma kutokea maeneo ya makumbusho. Bana kusitu, endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ili kujipatia mambo mbalimbali yanayohusu masuala ya kimichezo. Kwanza Captain, uko sawa sawa?
Ya, namshukuru Mungu tuko safi.
Safi kabisa.
Ya, tuko safi kabisa.
Naona mwenye tabasamu.
Tabasamu la furaha. Ya, tabasamu hili la FIFA.
FIFA.
Tabasamu la FIFA hili.
Kabla tujaenda huko kwenye FIFA, nadhani una haraka zaidi captain wa mashabiki wote nchini Tanzania. Tumesikia kuna taarifa ambazo zilikuwa zikichukua nafasi nadhani siku mbili mpaka tatu hapa hivi karibuni. Tumewasikia baadhi ya watu wenye ushawishi mkubwa upande wa mashabiki na mainfluencers wakilalamika na kusema ya kwamba mtu ambaye anaitafuna Young Africans yumo ndani ya klabu, swali ambalo liliacha fumbo na kutengeneza maswali mengi kwa mashabiki wa soka nchini, hususan mashabiki wa Young Africans. Pengine imefikia wapi mpaka hivi sasa tunakuja kupata labda uwaeleze mashabiki wa Yanga na wanachama wa Young Africans, yule mtu bado yumo, na kama yumo yuko upande upi? Aidha upande wa uongozi, upande wa bodi, labda tuweke wazi Captain KIZIGA.
Mimi pia kwanza niseme kitu kimoja. Sikuwa hapa mjini, nafikiri unafahamu nilikuwa nauguliwa na mamangu, nilienda mkoa kidogo kwa ajili ya kupata kumuona na moja mbili tatu. Nilizisikia na mimi hizo taarifa kwamba kuna mtu analeta shida mule ndani, kuna ndio maana kuna baadhi ya mambo mengine haendi sawa. Na nilikuwa nasikia baadhi ya mainfluencer wakilalamika kwamba kuna mtu yuko ndani anatutafuna, tumeshamjua. Lakini baadaye nikaja kusikia tena mrejesho lile jambo kwamba tayari yule mtu aliyekuwa akileta shida tayari keshaondolewa, si umeelewa? Tayari keshaondolewa, mpaka sasa hivi kahamishwa pale, kawekwa kwenye mazingira mengine. Kwa hiyo sasa hivi shida hakuna. Kwa hiyo sasa wale ambao mlikuwa mnalalamika sijui kocha hivi sijui kocha vile, sasa hivi mtakwenda kuona burudani yenu. Kwa hiyo kile kikwazo kimeondolewa, bila shaka utakuwa umenielewa hapo eh? Ya, kwa hiyo sasa hivi taarifa nilizonazo kama ulivyosikia wewe na mimi nikasikia, lakini pia nimekuja kusikia tena zaidi kwamba yule mtu tayari kwenye ile nafasi kashaondolewa. Bwana,
Alikuwa upande upi kwenye upande wa uongozi?
uaminifu ulikuwa umepungua kidogo.
Alikuwa upande upi kwa upande wa uongozi?
Hapana, sijui kwamba ni kwenye upande gani, lakini wewe lielewe hivyo kwamba kwa sababu unajua ni binadamu wengi tunaishi kwa pamoja. Tunaweza tukawa tunafanya kazi kwa pamoja tukiwa watu 6, 7, 8, 9 kwa muda mrefu, lakini katika utendaji wetu wa kazi kuna wale wabaya wanaweza wakawa wanatafuta namna ya kupenya ili waingie kwenye ngome yenu. Hasa ndani yenu katika watu 12, 13 mpaka 20, akiingiwa mmoja wenu tamaa ya kutaka kuwapenyeza wabaya, kuingiza sumu kwa kukufelisheni kwenye msimu mzima wa ligi, sasa mnakuwa mjui, baadaye mnakuja kuona kuna mambo yako sawa, mnaanza kujiuliza shida ni nini. Sasa unapoanza kufanya uchunguzi baadaye ndio unakuja kubaini kwamba kuna mtu ndani yetu amekosa uaminifu. Kwa hiyo mkisha mbaini ndio mnamtoa sasa kwamba samaki mmoja kaoza, sasa tumtoe tumtupe, hao wengine ni wazima. Ndio kitu kilichotokea pale. Kwa hiyo kuniuliza mimi ni kwenye eneo gani, eneo gani na sehemu gani, tuliache kubaki hivyo hivyo, kwa sababu sasa hivi sasa watakwenda kuenjoy soka safi.
Kwa hiyo yule mtu mmemwondoa,
Sio nimemuondoa, nasema ameondolewa.
ndio alikuwa hasa sababu ya matokeo mabovu kwa Young Africans.
Kwa taarifa niliyoipata ameondolewa. Kwa hiyo mimi ni mpenzi msikilizaji, kama wewe ulivyosikia na mimi nilisikia hivyo.
Ameondolewa.
Sasa na mimi nikafuatilia katika kile nilichosikia, nikapata kujua kwamba tayari yule mtu ilikuwa kweli, lakini kaza fanyaje? Kashaondolewa.
Okay, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said tayari amepandishwa cheo kule, kuna majukumu yameongezeka. Hii sasa tunaizungumzia FIFA kabisa.
Bwana, mbona anavyocheza kama mapiano eh? Bwana, sasa hivi mimi nitambueni kama kapteni wa mashabiki wote wa FIFA.
Kapteni?
Wa mashabiki wote wa FIFA duniani.
Kuna maana gani kaka kujiita kapteni wa FIFA?
Mimi si nahodha wa mashabiki. Nahodha wa mashabiki wote wa FIFA duniani. Mimi hapa. Umeona Hersi huyu? Kwa sisi ni watu wa maana, watu wa maana kabisa. Tunampongeza sana Engineer Hersi, Rais wa Dar es Salaam Young Africans.
Mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Imeongezeka tena nafasi nyingine adhimu. Amekuwa mjumbe, amechaguliwa kuwa mjumbe ndani ya miaka 4 katika shirikisho la mpira duniani FIFA. Na hivi ninavyozungumza na wewe Kivumbi, yupo katika anga la dunia, anaelekea Italy, mji wa Roma.
Anaelekea Italy, Engineer Hersi.
Anaelekea Italy katika mji wa Roma kushiriki mkutano mkuu wa vilabu vyote barani Ulaya. Anakwenda kama mgeni mwalikwa. Amealikwa na rais wa vilabu vyote barani Ulaya ambaye ni rais wa PSG. Anamwalika Engineer Hersi ambaye ni rais wa vilabu vyote barani Afrika kwenye mkutano barani Ulaya huko Italy.
Yule mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika.
Na huyu mwingine ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Ulaya. Sio, umeelewa? Yaani huyu mwenyekiti Ulaya anamwalika mwenyekiti Afrika. Hawa wanaishi maisha fulani hivi, ni marafiki. Kwa hiyo yuko katika anga la dunia. Watanzania tumuombee dua Engineer Hersi afike Italy salama, aende kujoin kwenye huo mkutano barani Ulaya. Baada ya hapo arejee kwenye majukumu yake. Tumuombee dua.
Kulikuwa kuna maneno mengi yameibuka mara baada ya kuona peji za Young Africans zikimpost na kumpa hongera Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF.
Yaani kweli nami pia nitumie nafasi hiyo kama nahodha wa mashabiki wa FIFA dunia nimpongeze naye pia Wallace Karia kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya. Naye pia ni miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi katika uwakilishi. Tumpongeze sana, anastahili kupongezwa. Yaani tuseme tu ukweli, kwa vile tulivyojaliwa sisi wa Tanzania, tuna kila sababu ya kujivunia na kupongeza. Tunampongeza leo hii Rais Wallace Karia, tunampongeza leo hii Engineer Hersi, kijana wa Kitanzania aliyepata nafasi kubwa katika sehemu kubwa na adhimu kama hizi. Lazima tujivunie. Ndio maana mimi kama nahodha wa mashabiki wa dunia natamani kumuona hata Mangungu akimposti Engineer Hersi na kumwambia hongera kijana.
Hapo hapo kuna ulazima wa vilabu vyote kufanya kuposti na kupongeza hiki ambacho kimetokea.
Nimesema, narudia tena, natamani kuona mimi kama nahodha wa mashabiki wa FIFA dunia kumuona Mangungu mzee wetu Murtaza akimposti Engineer Hersi na kumwambia hongera kwa kuteuliwa kuwa mjumbe kwenye kamati kubwa ya dunia FIFA. Ndio uzalendo tunatakiwa kuonyesha, sio tu kuona wakina fulani wameposti vijana wanaongera ongera. Hata vilabu vikubwa vyetu hivi Simba, Azam na vilabu vingine wajitokeze hadharani wampongeze Engineer Hersi, kwa sababu ndio sisi wa Tanzania tumebahatika kupata nafasi hiyo. Sio, umeelewa? Tunajivunia vya kwetu. Engineer Hersi huyu ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, rais wa vilabu vyote barani. Huyu ni rais wa Simba, huyu ni mwenyekiti wa Simba katika ngazi ya Afrika, huyu ni mwenyekiti wa Azam katika ngazi ya Afrika, huyu ni mwenyekiti wenu, ni rais wenu. Rais wenu anapopata mafanikio ya juu zaidi kwa maslahi ya mpira wetu, ni vyema tukajivunia na tukashukuru Mungu. Ni Mtanzania wa kwanza kupata nafasi hiyo pia katika Afrika Mashariki na Kati, ametoka yeye, haijawahi kutokea. Sio, umeelewa? Kwa ni vyema tukajivunia na tukamshukuru Mungu kwa hichi anachoendelea, lakini kwa kujivunia hichi cha kwetu. Engineer Hersi ni tunu ya taifa. Engineer Hersi tunatakiwa kumwombea dua wa Tanzania, Mungu amfungulie zaidi. Na namuona Engineer Hersi kwa jicho fulani hivi, kwa dua za Watanzania na kwa uwezo wa uchapaji kazi wake, namuona Engineer Hersi huyu baadaye anakuja kuwa rais wa shirikisho la mpira barani Afrika.
Unamuona?
Atakuja kuwa rais wa shirikisho la mpira barani Afrika. Sifa anazo, vigezo anavyo, uwezo anao, elimu anayo. Sio, umeelewa? Tumwombe dua.
Muombe dua.
Tumwombe dua.
Tunamaliza na lipi sasa?
kuelekeza kwa mashabiki wa Young Africans hivi sasa, sasa katika kipindi hiki cha FIFA break?
Kitu ambacho naweza nikawaambia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans na mashabiki wote wa mpira, tuko kwenye kipindi hichi cha kufurahia mafanikio ya rais wetu Engineer Hersi kuchaguliwa kuwa katika sehemu ya watakaoratibu mambo mengi ya FIFA. Tutakwenda kumuona akishiriki vikao mbalimbali kwenye kuandaa michuano ya UEFA Champions League, michuano ya Europa. Tutamuona Engineer Hersi akienda pale, na tutaenda mbali zaidi katika mialiko yake huko. Anaweza kaenda na msemaji wetu, msemaji wa FIFA Ali Shaban Kamwe, msemaji wa FIFA sasa hivi. Viwango vimepanda sasa hivi. Ali Shaban Kamwe naye sasa hivi ni msemaji wa FIFA, atakwenda naye kutuwakilisha. Wasemaji wote ni vyema nao sasa hivi ni wakwambie, kawaambia wasemaji wote, Ahmed Ally, Masanza, Chukuchuku, si umenielewa? Wasemaji wote wakina Masabwile wanatakiwa kujitokeza, wamposti Ali Shaban Kamwe, wampongeze kwa kuwa semaji la FIFA, kwa kupanda viwango. Naye pia
Amepanda na Engineer Hersi au Ally Kamwe?
Engineer Hersi kuchaguliwa kuwa mjumbe katika ngazi za FIFA, ina maana na hata huyu msemaji wake huku wa klabu yake naye amepanda viwango, anakuwa ni semaji la FIFA Ali Shaban Kamwe. Kwa hiyo ni vyema na wao wakampongeza Ali Shaban Kamwe kwa level aliyofikia.
Shukrani sana captain wa mashabiki wote, captain la FIFA. Mimi najitahidi kusema captain la FIFA.
Captain la FIFA, captain la mashabiki wote wa FIFA dunia, mimi hapa.
Shukrani sana bwana.
Asante sana.
Hiyo kipande hicho kipande.